Sikitu imeisha,
Imeishaje?
lakini ilivyoisha inahuzunisha kidogo. Sema movie ilikuwa kali jamani. Imeisha, Sikitu amefariki. Sikitu amefariki, yote hayo sababu ya mapenzi. Mapenzi, kifo kimesababishwa na nani? Na Grace. Sikitu alikuwa anapendana na Clamvevo ambaye ni Chris kwenye ile movie ndo kama star. Basi huyo Grace huyo ambaye ndo mpenzi wa tuseme wa Clamvevo, lakini Clamvevo hajakubali manini mapenzi yake. Imeisha, Grace kawamtuma mtu kaenda kumvizia mtaani anakokaa Sikitu, akampata kichochoroni, akamchoma sindano ya sumu. Alivyomchoma sindano ya sumu, Sikitu akawaishwa hospitalini. Alivyowaishwa hospitalini, dokta akafanya jitihada zao kidogo, kaonyesha kama anaendelea kidogo afadhali. Basi bwana, familia huku inahuzunika. Sasa Grace yule hajakubali. Grace ikaamua sasa, akaamua aende mwenyewe. Dada akaenda na sindano ya sumu akamchoma tena Sikitu. Alivyomchoma Sikitu akatoka kwenye kikorido hivi cha hospitalini akakutana na Clamvevo ambaye ni Chris. Sasa Chris hajaingia kwa mgonjwa, wanamfuatilia. Maana kamuona mtu alopishana naye kama anamjua. Kumfuatilia kutoka nje hajamuona. Haya, huzuni ikatawala, Sikitu bwana akafariki. Alivyofariki msiba ukaitishwa. Ulivyoitishwa msiba, Clamvevo tena anahudhuria kama kawaida kwa mazishi ya mpenzi wake. Huku na huku, huku na huku kwenye msiba, Clamvevo akapigiwa simu. Akapigiwa simu, wazazi wake wamefariki. Wazazi wake wamefariki, muhusika nani? Muhusika baba Grace. Kamuua, kaiua familia ya Chris ambaye ndio Clamvevo. Basi bwana, inabidi Chris atoke pale kwenye mazishi ya mpenzi wake aende tena nyumbani, msiba mwingine. Polisi wamefika eneo la tukio. Walipofika eneo la tukio pale, mili ikawa inatolewa ndani ambayo ni ya wazazi wa Chris. Ikatolewa pale, wakaingia ndani wakafanya uchunguzi. Waliofanya uchunguzi kwa wakati huo ndo Chris akafika kwa nje, kulikuwa kumezungushiwa nini zile utepe ule eneo la tukio. Chris akawa amefika pale. Alipofika pale wakawa wanamzuia zuia, alikuwa anataka aingie ndani aone mili ya wazazi wao. Basi baada ya hapo tukaonyeshwa kipande kingine, Chris yupo makaburini, kwenye makaburi ya wazazi wake, anahuzunika kule. Baada ya hapo nahisi ikapita siku kadhaa, tukawa tunaonyeshwa na yule dada sasa ambaye ndo huyo Chili alibebeshwa mimba na Chris bila kutarajia, walivyokutana huko South Africa. Basi wakakutana, manake Chris alikuwa hajui kwamba huyo dada Chili na huyo dada Chili kwamba baba yake yeye huyo dada alidhulumiwa kampuni na baba yake Grace na baba yake Chris walidhulumu kampuni ya yule ya babake ya huyu dada anaitwa Chili, baba yake ambaye tunaonyeshwa yupo South Africa. Kule South Africa alikutana vipi na Chris? Chris bwana aliyakanyaga Sikitu mtaani kwao Uswahilini kule bwana. Sikitu alikuwa na mpenzi wake. Mpenzi wake ni yule nani Ngomanagwa yule. Sasa kipindi hicho aliondoka sijui kutafuta maisha, akarejea.
Baada ya kurudi akakuta dada Sikitu yupo kwenye penzi na Chris. Huku na huku akawa anatoka kule kwa kishua nyumbani kwao Chris, anaenda uswahilini kumfuata dada Sikitu. Alivyofika siku hiyo wakafumwa sasa na Ngoma Nagwa. Kufumwa ile kutambishiana kama mnavyomjua Ngoma Nagwa, akamtunishia nani Chris. Chris kukimbia ghafla barabarani kagongwa na gari. Kugongwa na gari aliwaishwa hospitalini. Kuwaishwa hospitalini madokta wakampima wakagundua kwamba kapoteza kumbukumbu Chris. Chris alivyopoteza kumbukumbu sasa akawa amekaa siku kadhaa hospitalini. Alivyokaa siku kadhaa akapewa ruhusa, walivyomuona ana ahueni kidogo, akapewa ruhusa akarudishwa nyumbani. Sasa kule nyumbani sasa walikuwa washapanga, kwa sababu kapoteza kumbukumbu, amuoe Grace, na tutambue kwamba Grace nani, Chris hampendi Grace, wanafosi tu kwa sababu familia ya baba Grace na familia ya baba Chris ni watu wenye hela, kwa hiyo familia zioane watoto wao. Basi bwana, huku na huku ikafika siku ya ndoa, Grace akavaa shela, Chris akavalishwa mavazi. Kumbukumbu bado hazijarudi. Siku ya ndoa wakawa wanafungishwa ndoa. Matukio sasa yakawa yanajirudia kichwani kwa Chris, kumbukumbu yani zikawa zinarudi taratibu. Anamkumbuka Sikitu, anaona yani tukio yote yeye na Sikitu. Akakimbia hospitalini akamwacha bibi harusi Solemba na shela lake. Basi alivyomwacha Solemba, wazazi wanamtafuta Chris kule, dada kadondoka kazimia Grace. Sasa alivyozimia pale wakamwaisha hospitalini. Familia ya Chris wakawa wanamtafuta Chris. Chris huku na huku wakafuatilia, kwa sababu babake ni mtu mwenye hela, wakagundua Chris kakimbilia wapi? South Africa. Alivyokimbilia South Africa kule, Nagwa ambaye ndo alisababisha tukio la Chris kugongwa na gari, naye alikamatwa. Sasa sijui ilikuwaje kuwaje, tukamwona Nagwa naye yupo wapi? South Africa. Basi kule Chris nini yake akawa anatumia, analala mahotelini, maisha yake yalikuwa magumu magumu, maana alimaliza hela zote. Basi siku moja bwana akakutana usiku, kuna sehemu baada ya hoteli alopanga nani hela ziliisha, yani kodi iliisha. Basi akafukuzwa. Alivyofukuzwa akatoka na mabegi yake akawa anazurura zurura tu mitaani. Alivyokuwa anazurura zurura tu mitaani akakutana na vibaka bwana huko South Africa. Alivyokutana na vibaka wakampokonya kila kitu, akawa maisha yake ni ya kuhangaika hangaika. Alivyokuwa anahangaika hangaika ndo akakutana na mdada. Huyo mdada usiku anajiuza, akaongea sijui kitu gani, dada akaongea Kiswahili akagundua yule dada naye anajua Kiswahili. Basi ndo mwanzo wa kujuana na huyo dada Chi huyo. Wakamchukua hapo akamsaidia akaenda kumhifadhi sehemu anayoishi huyo dada. Kwa hiyo kuanzia hapo Chris huko South Africa sasa akawa anaishi na huyo dada, akamsaidia saidia. Sasa ikafika siku moja bwana, dada karudi zake huko kwenye mambo yako ya kujiuza, akajifanya amelewa, akamtaka nani Chris huku na huku kuna huku, Chris akalala naye. Zikapita siku kadhaa, dada mjamzito. Sasa kwa sababu kutokana na ile kazi ya huyo dada, Chris akawa anajua kwamba yule dada labda kwenye mihangaiko yake huko mimba ya mwanaume mwingine. Dada akamwambia hapana, hii mimba ya kwako. Zikapita siku mbili tatu, Chris akatoroka, kakimbilia wapi? Tanzania kwao. Alivyokimbia Tanzania kule, akafikia kwa mpenzi wake Sikitu. Alipofika kwa mpenzi wake Sikitu huko, akawa wanamficha ficha pale nyumbani. Sasa kama unavyojua, kama umeiona Sikitu, familia ya Sikitu ilivyo.
Familia ya Sikitu ni Waswahili, Waswahili kweli kweli. Basi bwana akawa anamuhifadhi kuficha ficha, baba akafuatilia akagundua baba Chris akagundua mwanae yuko wapi? Karudi Tanzania. Basi Chris akawa anaishi kwa kimya kimya pale kuficha ficha. Baada ya hapo akanani akaenda kupanga, akatoka pale kwa wakwe anapokaa akaenda kupanga kwingine. Huku na huku zikapita kama siku kadhaa hivi, dada yule sasa wa South Africa akarejea nyumbani. Kurejea nyumbani Tanzania yani, alivyorudi tukawa tunaonyeshwa mama yake sasa. Mama yake akampokea. Sasa kumbe kuna siri, huyo dada huyo Chi aliobebeshwa mimba na Chris. Huyo dada inaonyesha yani baba yake Chris na baba Grace walimdhulumu mali huyo dada. Kule upande wa huyo dada alozimia baada ya kuacha kwenye ndoa nani, alikaa miezi mingi mingi kweli bila kuamka. Haya, huyu dada naye alorudi South Africa huyu, baada ya kurudi sasa, mamake kila siku anamficha, oh, baba yako sijui nini nini, haelewi yani babake anamficha ficha kwamba babake alidhulumiwa mali. Sasa mama akamwambia, bwana, huyo alokupa mimba nimuone mkwe. Akapanga siku, akawapanga. Wakati huo kina wazazi wa Chris washajua na Chris kasharudi kwao. Tupange bwana siku tu unikutanishe na mkwe. Chris akaondoka pale na wazazi wake wakaenda uswahilini, naye yule dada anakaa uswahilini mtaa kwa kina Sikitu huko. Alivyofika na wazazi wake, mama kabla hajawafikia wale wazazi wa Chris akamwambia mwanae turudi. Kurudi sasa ndo anampanga mwanae kwamba bwana, wale watu umebeba mimba ndio, lakini ile familia ile ndio iliyosababisha kifo cha baba yako. Ndo mama imesababisha vipi dada mama kumwambia dada huyo alorudi South Africa Chi huyo hamumpi yani maelezo yalokamilika. Dada akaamua sasa kuanza kufuatilia fuatilia mwenyewe, akawa mpaka yani yupo karibu na watu wanaohusika husika na pale kwenye ile kampuni, kuna dokumenti anawalipa watu hivi na hivi, anakusanya kusanya. Kipindi hicho Chris hajui hili wala lile, kwamba wazazi wake walihusika hivi na hivi, wakawa wanamficha. Baadaye sasa ilivyoisha ndo huyu nani Chris sasa ndo anakuja kujua, na walikutana, walimaliza tofauti zao huyu Chi na Chris. Chris akamwambia mimi nilikuwa sifahamu kwamba wazazi wako walidhulumiwa kampuni na wazazi wangu. Kwa hiyo akaombana msamaha pale. Dada naye akamwambiaje, mimi mapenzi niliokuonyesha South Africa wakiwa baharini niliokuonyesha South Africa yale mapenzi yalikuwa ya kweli.
Wakiwa baharini hapo.
Basi japokuwa movie imeishaisha kinyonge, sema ilikuwa bonge la movie, lakini inavyoonyesha sasa Chris atahamia kwa huyu dada sasa mwenye mimba yake. Dada Grace yupo huko jela, baba Grace naye yupo jela, mama huku maisha magumu. Dada walifanikiwa, huyo Chi alifanikiwa kurudisha mali zao, sasa hivi maisha safi kabisa. Kwa hiyo Sikitu ni movie, ni tamthilia nzuri. Hapo ndo ilivyoisha.